Nilikuwa nimeenda kuhangaika angalau nipate pesa ili mtoto wetu aweze kula, apate malezi mazuri ya baba na mama, aweze kupata na chakula, mavazi. Bibi, alafu ni kuhangaika kwangu nimeweza kupata kitu. At least mtoto wetu anaweza ishi maisha mazuri. So baby,
Mazuri wapi? Ebu mbona unadanganya kwanza in the first place?
baby, kudanganya vipi?
Hiyo pesa yako kidogo yenye hata hukuweza kubuyia nayo mtoto pencil. Pencil ya 10 bob aandikie shuleni. Unadanganya kama sio mimi, mtoto wako hata angejua shule ni nini kweli. In fact hata si mtoto wako, sijui mbona namuita mtoto wako. Hata pencil unasema pesa kidogo ulikuwa unaenda kutafuta usomeshe mtoto, ufanyie mtoto everything so that the kid is happy. Ulimfanyia nini ya maana? Kama tu hata hiyo pencil peke yake hukununua.
Lakini baby, na kubali hali yetu ilikuwa ngumu, hali yangu ilikuwa ngumu, nilikuwa nahangaika.
Pesa yako ulikuwa unapeleka wapi kama si kupelekea wanawake huko? Uko maskini lakini pesa kidogo umepata unataka kufurahisha kila mtu.
Baby, are you sure pesa zangu huku unaziona? Huku unaziona kwa nyumba baby?
Nilikuwa nazionea wapi? Ulikuwa unapeleka wapi pesa yako?
Nilikuwa nanunua chakula, angalau hata nilikuwa nakuja na unga peke yake bila mboga.
Unakuja kwa nyumba na kelele, unatoka na kelele. Hiyo 50 bob ulikuwa unaacha hapo kwa meza ndio unasema pesa.
Baby, lakini nakubali hali yangu ilikuwa mzuri, hali yangu ilikuwa mbaya.
Hehe. Ehe. Ilikuwa mbaya na leo, lakini hiyo pesa ulikuwa unapata ulikuwa unapeleka wapi?
Baby, unajua nilikuwa nahangaikia mtoto, alafu nilikuwa naweka kwa savings za mtoto wetu ili mtoto wetu aweze kupata maisha mazuri.
Mtoto mgani? Yes, ulikuwa unahangaikia mtoto, kitu ya maana ulimfanyia ni nini?
Baby, mtoto, wacha nikubali, mtoto nilikuwa namhangaikia na kitu nilikuwa nimempangia kitu kizuri sana.
Ehe.
Ni venye wewe au unanielewa.
Kigani? Kitu kizuri kigani?
Kila mara unaniambia nihangaike kama vijana wengine.
Uongo, si wewe ndio ulikuwa unachapa chapa mtoto kila saa kwa nyumba?
Lakini baby,
Unatoka kwa kazi na hasira zako, umebeba mawe imekufinya, unakuja unaleta hasira kwa mtoto.
mtoto akifanya makosa astahili kuadhibiwa.
Najua nafaa kuadhibiwa, lakini mbona ukuje upige mtoto ni kama mtu mkubwa?
Baby, mtoto akikosea anaadhibiwa. Unanipata?
Anaadhibiwa lakini unamwadhibu kama mbwa. Hiyo inafanyika wapi?
Baby, nilimwadhibu kama mbwa. Nilimwadhibu kama mbwa.
Unataka kupiga mtoto mdogo, unampiga aje teke na ngumi? Mtoto mdogo, alafu unasema ati oh, I'm struggling for my kid.
Okay, sir, I'm sorry, I'm sorry. Okay, baby, I'm sorry. Kubali nilikuwa nimelewa. I'm sorry. I'm sorry kama nilimpiga na teke.
Sasa unatulewea sisi, unatulewea.
I'm very sorry.
Eh?
Sikuwalewea baby. Ni situation.
Unalewea kina nani? Kwanza hapa bebi wako ni nani wewe?
Ilikuwa tu situation yangu.
Ni nani bebi wako?
Lakini bado wewe ni bibi yangu, bado nakupenda.
Nani?
Hata kutoka kwangu kwenda like kubeba mijengo, mawe, yote ilikuwa kwa sababu yako wewe na mtoto wangu, mtoto wetu, ili tuweze kuishi maisha mazuri, maisha yenye furaha.
We. Mimi. Ulikuwa unatuhangaikia, si ndio? Sikia, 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 sikia. Maisha ya furaha na hiyo pesa ulikuwa unaacha hapo. Bado sijatoka hapo kwa hiyo pesa kidogo ulikuwa. Sasa 50 bob inaweza buy nini kama si diaper ya mtoto peke yake?
Lakini baby, nisikize kwanza. Kama sikuwa na uwezo wa kupata hela mingi kuacha kwenye meza, ningefanyaje?
Ah. Na yenye ulikuwa unapelekea watu huko nje ni gani?
Ningeiba? Baby, pesa gani huwa napelekea watu?
Na zenye ulikuwa unaenda kulewea. Wacha hata sasa za kupea watu, zenye ulikuwa unaenda kulewea ni gani?
Baby, unajua wakati mwanaume anakosa pesa, huwa anakuwa na mawazo mengi sana.
Eh. Uongo.
So mimi hadi kulewa ilikuwa at least nitoe mawazo kwenye akili yangu baby.
Mawazo gani? Uongo.
Baby, are you sure?
I'm very sure, 100% sure.
Okay, wacha tuachane na hayo baby. Mimi ningependa
Ngoja, mi si baby. Mi ni mtu mkubwa bwana na niko na bwana. Kwanza hata uoni ananipigia.
baby, bwana vipi? Kwani baby, wakati nilitoka kurudi ushaoleka?
Wewe unataka niachwe?
Baby, vipi kuhusu mtoto wetu?
Mtoto mgani? Wewe una mtoto.
Mtoto wetu.
Mwenye hata huwezi buyia kalamu unaita mtoto.
Baby, yani haya yote ni kwa sababu ya pesa.
Wewe heri nililie Runda mimi. Ehe, siwezi kuja kulilia huko kwa shida. Never.
Ebu baby, kuwa serious, kuwa serious.
I'm very serious.
Hili jambo ni serious.
Ebu niangalie. Look at me.
Baby, acha utani, acha utani baby.
Ebu utani gani?
Acha utani.
We niangalie. Nakaa jokes.
Baby, hakuna venye mimi naweza kuwa nimetoka kuhangaika unaenda kuoleka.
We tulia.
Mtoto wangu yuko hali gani? Kwa sasa hivi mtoto wangu yuko vipi?
Mtoto wako mgani? We kama huwezi take responsibilities za mtoto, siwache mtu mwingine mwenye ako ready akufanyie.
Subiri baby, mtoto wangu yuko wapi?
Unataka aje? Kwani unataka kumpeleka ushago vile uliacha yule mwingine?
Baby, mtoto.
Wako.
Baby, mtoto, huwezi chukua mtoto wangu mpeleke kwa mtu mwingine akae naye. Mtoto anahitaji malezi yangu mimi na wewe, malezi ya wazazi.
Aha. Uko na bahati sana tu mtoto sikumpeleka children's home. Ungemtaka ungeenda kumchukua huko.
Lakini baby, kuwa serious.
Eh? Huyo mtoto wako kumwacha ni kama ulimwacha kwa streets.
Ili jambo ni la serious baby.
Hiyo ni kama uliabandon mtoi. Na mimi hata siwezi kubali umuone sahi. Ukitaka tupatane kotini.
Lakini baby, si nilikwambia naenda kuhangaikia mtoto.
Mtoto mgani?
Nilikwambia naenda kazi.
Kwanza sahi unapata salary ya pesa ngapi wewe? Kabla tuendelee.
Bibi, unajua kwa saizi, wacha nikueleze.
Unapata salary ya pesa ngapi?
Kwa saizi siwezi linganisha na
Salary ni pesa ngapi?
nisikize kwanza, nisikize.
Ah.
Kwa sasa hivi huwezi linganisha kipato changu cha hapo awali na sasa hivi. Kwa sasa hivi at least nimeimprove kwenye kipato.
So umeimprove na pesa ngapi percentage?
Unanipata? Baby, unaelewa kwanza hapo nyuma nilikuwa nafanya mjengo.
Nilikuwa nahangaika.
Sasa hii unafanya kazi wapi?
Lakini kwa sasa hivi at least Naweza nikanunua chakula, naweza nikalipa kodi, naweza fanya kitu.
Unafanya kazi wapi sasa? We ni muongo, you are just a liar from the word go.
Baby, tafadhali.
Hutaki kusema umeongeza na percentage ngapi?
Ninachoomba nisikize kwanza bibi.
Like you are just lying about everything.
Ninachoomba kutoka kwako bibi, leta mtoto na wewe pia, nyinyi wote muungane na mtoto, mkuje kwangu, tuishi pamoja, turudishe mapenzi yetu kama hapo awali.
Mtoto utamwonea kwa video call. Mtoto utamwonea kwa video call.
Lakini bibi, usisahau wewe ni mtoto wangu mimi na wewe.
Wewe na nani?
Alafu usisahau mtoto anahitaji malezi ya wazazi.
The kid has been adopted.
Hakuna venye mtu mwingine anaweza kaa na mtoto wangu.
Ati hakuna.
Mtoto wetu.
Sasa for your information, unafaa kujua kuna watu wenye wako na roho nzuri and they're very ready to take care of other kids.
Kivipi?
Sio kama wewe, sawa?
Lakini bibi, subiri, ni makosa tu gani makubwa ambayo mimi nimeweza kufanyia?